Katika kijiji kidogo cha Apac kaskazini mwa Uganda, mvua kubwa iliyojaa radi ilisindikiza kuzaliwa kwa mtoto wa kwanza wa familia ya wakulima maskini. Mtoto huyo alipewa jina la John Okello. Alikuwa kijana aliyejawa na hamu ya maisha makubwa, lakini umaskini ulimzuia kuona mbali zaidi ya mashamba ya baba yake. John alikuwa tofauti na wenzake. Alikuwa mwenye hasira kali dhidi ya dhulma na ukandamizaji wa wakoloni. Katika siku zake za utoto alikuwa akisimulia ndoto zake kubwa za kuwa mtu mashuhuri anayebadili maisha ya wengine. "Nitamkomboa mtu mweusi," alisema kwa msisitizo mara kwa mara, huku wenzake wakimcheka. Baba yake alimwonya mara kwa mara akisema, "John, dunia si ya watu wenye ndoto kubwa bila maarifa. Utajifia na njaa." Lakini John hakumsikiliza. Miaka ilipozidi kusonga, John alichoshwa na maisha ya kijijini. Akiwa na miaka 20 tu akaamua rasmi kukusanya vitu vyake vichache na kuaga familia yake. "Nitarudi nikiwa mtu wa maana," aliwaambia kwa sauti ya kujiamini. John alianza safari yake ya ajabu akipita Kenya, Tanganyika na hatimaye Zanzibar, kisiwa cha kuvutia kilichojaa harufu ya manukato na misukumo ya kihistoria. Lakini nyuma ya uzuri huo, John aliona dhulma ya kutisha. Watu wa asili ya Kiafrika walionekana kuwa daraja la chini, huku Waarabu na Waajemi wakifurahia utajiri wa kisiwa hicho. Akiwa fundi uashi kwa miaka kadhaa, John alianza kuelewa kuwa mfumo wa kijamii wa Zanzibar ulikuwa unahitaji kuvunjwa. Kila kona aliyokwenda alisikia minong'ono ya watu waliokandamizwa. Ndoto zake za utoto zilianza kuchukua mwelekeo mpya wa mapinduzi. Wakati huo alikutana na viongozi wa chama cha Afro Shirazi, yani ASP. Ingawa alianza kama mshiriki wa kawaida, moto wa ndani yake ulianza kuwaka zaidi. Alianza kuota ndoto za kushangaza, ndoto za kwenye vitabu vya dini, vita na ushindani. Aliona kuwa Mungu amemchagua kuwa mkombozi. John hakuwa mtu wa maneno mengi wala muoga. Alikuwa na ujasiri wa ndani. Alianzisha vikundi vya wapiganaji wa chini chini. Aliwafundisha kujilinda na kujiamini. Aliwahamasisha kwamba walikuwa askari wa haki ya kijamii. Wakati mwingine alisimama mbele yao na kusema, "Mungu ameniambia mapinduzi yaja. Mkiwa na hofu mtashindwa, lakini mkiamini tutashinda na kubadili historia." Na hivyo ndivyo ikawa usiku wa Januari 12 mwaka 1964, John aliwaongoza wapiganaji wenzake katika tukio lililobadilisha historia ya Zanzibar. Walikuwa na silaha duni, mapanga, marungu na silaha chache walizokuwa wamezipata kutoka sokoni. Lakini walikuwa na kitu kimoja cha ziada, imani ya kushinda. John aliongoza mashambulizi dhidi ya vituo vya serikali ya Sultan. Nyumba za Waarabu zilichomwa moto huku Waarabu wengi wakikimbia na kujificha. Kwa muda mfupi kisiwa hicho kilikuwa chini ya udhibiti wa wapiganaji wa Okello. Siku chache baada ya mapinduzi, Zanzibar ilikuwa imejaa shangwe za uhuru. John Okello alitangaza ushindi kupitia hotuba za moto. "Ninashukuru Mungu aliyenipa nguvu za kushinda majeshi ya dhalimu. Kuanzia leo Zanzibar ni huru. Hakutakuwa na mkoloni mwingine hapa." Lakini furaha yake haikudumu. Serikali mpya ya Zanzibar chini ya ASP haikupendezwa na mbinu za vurugu za John. Hotuba zake za kidini na ndoto za utawala wa moja kwa moja zilianza kumtenga kutoka kwa viongozi wenzake. John nyota yake ikawa kama machozi ya samaki tu majini. John alirudi Uganda, hakupata nafasi nyingine ya uongozi na maisha yake yalianza kufifia. Alijaribu kufanya kazi za kawaida, lakini jina lake liliendelea kuwa kivuli cha maisha yake. Miaka michache kabla ya kifo chake, John aliandika, "Nilichokuwa nacho ni ndoto na imani. Zanzibar ilikuwa sehemu ya ndoto hiyo, lakini haikuwa yangu peke yangu. Watu hawatakumbuka jina langu, lakini historia haitasahau matendo yangu." John ni mfano wa mtu mwenye ndoto kubwa iliyothubutu kufanya yasiyowezekana. Mapinduzi aliyoongoza yalibadilisha historia ya Zanzibar, lakini pia yalionyesha changamoto za mtu anayejaribu kutenda mambo makubwa zaidi ya maisha yake. Thanks kwa kufuatilia Simulizi Zinaishi, yani Sis Media. Tukutane tena kwenye Sis Pod, maarifa na historia. Jina langu ni Glory Mbwilo.